Naam, ni wakati wa chakula cha ubongo. Asante kwa sikio lako la kila kukicha. Huu ni wakati wa chakula cha ubongo. Chakula cha ubongo leo twaenda kuangazia aina tano za utajiri wa kichawi ama utajiri wa kishirikina. Huenda ukawa ni kijana na umepigwa na maisha ile ile, na wakati mwingine unawaza kupata utajiri wa aina yoyote ile, iwe ni kwa njia mbaya, nzuri, ni kwamba umejitoa muhanga. Lakini bahati mbaya watu wengi hawafahamu utajiri wa kichawi, utajiri wa kishirikina ukoje. Kuna aina nyingi mno za utajiri wa kichawi ama utajiri wa kishirikina. Kupitia hapa na kusogezea aina tano za utajiri wa kishirikina ili uweze kufahamu tu, na kama ulikuwa haujui uweze kuongeza kitu kwenye akili yako, na ukiambiwa kuna utajiri wa njia ya mkato ujue nini hasa kitafuata baada ya hapo. Ninaposema utajiri wa kishirikina, nadhani sio kitu kigeni katika masikio yako, kwani watu wengi tushapata kusikia stori mbalimbali zilizozagaa mtaani kuhusu utajiri wa namna hii. Watu wengi hupenda kujua kuhusu mambo haya. Naam, namaanisha watu wengi hupenda kufahamu aina kadhaa za utajiri wa kishirikina. Binafsi sikushauri ufanye, bali na kujuza tu kile ambacho nakijua kuhusu haya mambo. Nisipoteze wakati wako na moja kwa moja twende tukaangazie hizo aina tano za utajiri wa kishirikina, mmoja baada ya mwingine, japo kwa ufupi. Na nianze kukufahamisha utajiri wa kishirikina aina ya kwanza. Aina ya kwanza ni utajiri wa kujitoa kafara wewe mwenyewe. Katika njia hii ya kutafuta utajiri wa kishirikina ni lazima muhusika mwenyewe akubali kujitoa kafara yeye mwenyewe. Katika utoaji huo wa kafara kuna njia nyingi, ila tutaangalia njia kuu ambayo wengi huitumia. Katika njia hii hapa, baada ya muhusika kuelezwa na yeye mwenyewe kukubali kuwa atapata utajiri wa kutosha na kafara ni yeye mwenyewe, basi baada ya hapo analetwa kuku ambaye amekaa muda mrefu bila kupatiwa chakula. Muhusika anakabidhiwa kiasi kingi cha punje za mchele na atapaswa amwagie kuku huyo, huku wakiwa wanahesabu punje ambazo atakula kuku huyo. Hapa kinachoendelea ni kuwa idadi ya punje za mchele atakazokula kuku huyo ndiyo idadi ya miaka ambayo utaishi baada ya kupewa utajiri. Na ikifika huo muda wanakuchukua, unafariki dunia na unaingia mkataba kwenye ulimwengu wa giza. Wakati mwingine hutokea kuku akala punje nyingi sana, hapo ni lazima utafarijika. Lakini pia wakati mwingine kuku huweza kuichukua punje moja tu na akaikata katikati na akala kipande tu. Hii inamaanisha una miezi 6 tu ya kuishi na utajiri huo. Hiyo ni aina ya kwanza ya utajiri, ambapo ni utajiri wa kujitoa kafara wewe mwenyewe. Aina ya pili, utajiri wa kufuga nyoka mkubwa ama kufuga jini. Katika njia hii, baada ya kuafikiana na mtaalamu, mtaalamu atakupatia kamba kubwa. Naam, atakwenda kukukabidhi kamba kubwa. Kamba hiyo unapaswa ukaiweke kwako kwenye chumba chako wewe mwenyewe, chumba cha peke yako ambacho hakiingiwi na mtu yeyote yule zaidi yako wewe mwenyewe tu. Baada ya kuchukua kamba hii na kuipeleka kwako kwenye chumba chako, kamba hii itageuka nyoka mkubwa, na nyoka huyu chakula chake ni damu za watu. Kwa kuwa utakuwa ni tajiri mkubwa na una vyombo vya usafiri vya kutosha, chakula chake kitatokea hapa. Ikifika wakati wa kumpa damu, muhusika itapaswa usababishe ajali na damu atakunywa kiumbe huyo. Baada ya kufanya hivyo, basi kiumbe huyo ama hilo jini litaendelea kukuneemesha kwa kukupatia kipato zaidi na zaidi.
Hata usipofanya kazi yoyote, ukiingia kwenye chumba chako hicho unazoa pesa kama unazoa taka tu. Ila ukikosea tu masharti utajuta na kusaga meno. Utajiri wa tatu wa kichawi wa kishirikina ni utajiri wa kuishi na mwanamke wa kijini ama kuishi na mwanaume wa kijini. Huu pia ni sehemu ya utajiri wa kishirikina. Utapatiwa mwanamke ambaye ni jini ama utapatiwa mwanaume ambaye ni jini, ambaye utaishi naye kama mke au utaishi naye kama mume bila ya hata watu wengine kumuona. Atakupa penzi kama anavyokupa binadamu mwenzako na atakufurahisha na kukata kiu yako kimahaba kabisa, lakini utapewa masharti usioe au kuwa na mahusiano na mwanamke mwingine au mwanaume mwingine. Masharti mengine ni usivute bange, usivute sigara au matumizi ya vilevi, uwe msafi muda wote, na masharti mengine ni siri yenu peke yenu wawili tu. Utajiri wa nne wa kishirikina ni utajiri wa kumtoa kafara kipenzi chako, wazazi, watoto au ndugu. Katika njia hii ni sharti ukubali kumtoa kafara mtu unayempenda zaidi katika familia yako. Jinsi ya kumuua sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kukubali tu, alafu watawala wa ulimwengu wa giza watajua jinsi ya kummaliza na kuonekana kama amekufa kifo cha kawaida tu. Baada ya hapo mambo yako yatabadilika na huyu ndugu yako utakuwa unamuona na ndiye atakuwa anakupa pesa unazohitaji. Katika kumtoa kafara ndugu yako unaweza kupewa njia tofauti tofauti, lakini mimi nakupa hii. Unaweza kupewa chupa mbili nzuri, ukaambiwa uchague chupa moja kati ya hizo, ile chupa ambayo unaipenda kuliko chupa nyingine. Ile chupa nzuri utakayochagua, ujue umemchagua mtu unayempenda. Huenda ni mama yako, baba yako, mwanao au nduguyo. Baada ya hapo utaambiwa uvunje hiyo chupa, na ukishavunja nyumbani atafariki na hutopaswa ulie. Baada ya hapo mambo yatakuwa mazuri, utakuwa na utajiri wa kutosha tu. Utajiri wa mwisho wa kishirikina wa kichawi ambao naenda kukujuza kwa siku ya leo ni utajiri wa kufa na kuoza ndio upate pesa. Naam, utajiri wa kufa na kuoza ndio upate pesa. Ni aina mojawapo ya uchawi wa kupata utajiri, ukiacha huu wa kuua ndugu, kuwafanya ndugu ama wanafamilia kuwa ndondocha, kuwekwa kidonda mwilini, kupewa masharti ya chakula, nguo na magari na kadhalika. Huu utajiri wa kufa na kuoza ni utajiri wa tofauti kabisa. Huu uchawi una mambo yake ya ajabu. Unapewa dawa ambayo utamshirikisha mkeo au mtu wako wa karibu. Ukisha kunywa hiyo dawa unakufa na kuoza kabisa mpaka unatoa funza wengi mno. Sasa mkeo au mtu wako wa karibu, kazi yake yeye kila siku itabidi awafagie au funza na kuwaweka kwenye ndoo mpaka siku 7, kisha siku ya 7 utafufuka. Utajiri wako utategemea na wingi wa funza watakaokusanywa kwa siku hizo 7. Ukishamaliza siku 7 utafufuka na biashara zako zitaanza kuchanganya. Utakuwa na pesa chekwa chekwa. Utajiri huu wa kufa na kuoza ili upate pesa, onyo ama tahadhari, hutakiwi kuwa na mwanamke mwingine. Lakini kingine, mkeo au mtu wako wa karibu hapaswi kushtuka mara ya kwanza akiwaona funza. Akishtuka tu utakufa moja kwa moja. Kingine, wewe wala mkeo hamtopaswa kutoa siri hii kwa mtu yoyote yule, hata kama mkishikiwa mtutu wa bunduki. Mkisema tu shughuli imeishia hapo. Kingine, ishu ya kufa wiki nzima na kuoza utaifanya kila biashara zinapoyumba. Naam, biashara ikiyumba ikienda kombo, itabidi muhusika afe wiki nzima na kuoza. Baada ya hapo mkewe ama mtu wake wa karibu akusanye au funza. Baada ya hapo utajiri kama kawaida. Naam, chakula cha ubongo, Nuru ya Asubuhi, Dizzim FM Morogoro, Tanzania. Tumeangazia hayo aina tano za utajiri wa kishirikina, utajiri wa kichawi. Kama bado unataka utajiri kwa njia za mkato, tafadhali ndugu yangu, fikiria mara mbili kabla haujaamua. Kumbuka, njia ya mkato sio nzuri. Fanya kazi kwa bidii, jitume, pambana, huku ukimtegemea Mwenyezi Mungu. Utapata utajiri wa kweli usiokuwa na masharti ya aina yoyote. Nimekujuza yote hayo. Mimi sio mfanyaji wa hayo mambo kwamba nafahamu huenda nikakupa utajiri. Hapana, tafadhali usinitafute kwa ajili ya kazi hii. Nimekujuza tu ili nawe ufahamu yale ambayo hauyafahamu. Chakula cha ubongo, rafiki yako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala.